Yes, wakati Bondita anafanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba anapiga simu nyumbani kwa Roho Chandari, huku mkubwa Binoy akiwa anaisubiria sana simu ya muhimu kutoka kwa Bondita. Lakini upande wa Sampurna anajuta kwa nini mama yake alijihusisha na matendo haya mabaya, huku akiamini kwamba Bondita ni mjukuu wa shetani. Lakini kwa upande wa mama yake na Sampurna, hilo yeye hakulijali, huku akiwa anavuta subira kwamba ni saa ngapi jamaa watakuja ili azipate hela hizo baada ya kushiriki katika kitendo cha kumtorosha Bondita kule katika hosteli, huku kijana ambaye alimpa kazi hiyo anaswa na kutoa siri kwamba mwanamama alinituma kufanya hivyo ndo huyo alinipa cheni hii. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote aliyojiri katika episode ya leo, ni kualike uwe mwanafamilia wa Kulfi Online TV kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Sasa katika episode iliyopita tulishia pale baada ya Bondita kutekwa na kwenda kufichwa mbali sana, lakini aliyefanya kitendo hicho ni mama yake na Sampurna, huku akiwa na tamaa tu ya pesa. Sasa leo ikiwa ni nyumbani basi kwa Roho Chandari, akiwa amekaa anasubiri sana simu muhimu ambayo hatujajua bado inatoka wapi, huku Bondita akiwa amefungiwa kwenye chumba ambacho kinakosa hata hewa. Basi anatafuta mbinu nyingi za kuhakikisha kwamba anawasiliana na nyumbani kwao ili aweze kupata msaada. Basi tunamwona Bondita akiwa anahangaika sana na kusema kwamba hii simu haijaunganishwa kwa waya. Lakini baada ya muda kidogo kupita, basi anasikia sauti ile inatoa sauti. Basi wazo la kwanza lililomjia ni kutaka kupiga simu kwenye familia ya Roho Chandari ili awape taarifa mahali alipo, kwani wamekuwa wakimtafuta kwa muda mrefu sana. Basi Bondita anafanya kitendo kama hicho na huenda ikawa kikamsaidia kuhakikisha kwamba anatoka pale. Lakini sasa nyumbani kwa Roho Chandari akiwa Sampurna, lakini pia mkubwa Binoy akiwa anasubiri sana simu ya muhimu. Basi Sampurna anasikia simu inaita na kusema kwamba simu ya Binoy hiyo itakuwa yangu hiyo. Lakini baba mkubwa wa Binoy anamwambia Sampurna kwamba kuna simu ya muhimu sana tunahitaji rajia kuipata hivi sasa. Sasa nyumbani na upande wa mama yake na Sampurna, yeye anachokifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba anavuta subra, huku akiwa anajiuliza maswali kwamba watakuja saa ngapi na ni saa ngapi nitapata hiyo pesa. Kumbe mama yake na Sampurna alipewa dili ya kuhakikisha kwamba anamtorosha Bondita kule kwenye hostel. Basi baada ya kufanya hivyo kuna kiasi cha pesa atakachopatiwa. Sasa ni akina nani wanakuja kwa ajili ya kumchukua Bondita kuhakikisha kwamba wanamlipa mama yake na Sampurna. Lakini upande wa Sampurna analalamika sana na kusema kwamba nilimwambia mama asijihusishe na hili jambo kabisa, na kusema kwamba mama hajui tu kwamba Bondita ni mjukuu wa shetani kabisa. Basi Sampurna yeye anaamini kwamba Bondita ni mjukuu wa shetani, kwani ni vigumu sana kila jambo utakalolipanga juu ya Bondita kufanikiwa. Lakini kwa upande wa mama yake halijui hilo. Basi baada ya kusubiri kwa muda mrefu ili watu hao waje wabadilishane, apewe pesa na yeye ampe Bondita, inakuwa ni ngumu na muda unakuwa ni mrefu. Baada ya muda fulani kupita, basi kijana ambaye alifanya kazi hiyo, ambaye alikuwa ametumwa na mamake na Sampurna, anakamatika na ni kwenye mikono ya wakili msomi. Basi alichokifanya, alihojiwa, lakini tayari akawa ameitoa siri kwamba mwanamama ambaye alinituma kuifanya kazi hii ni huyu hapa ambaye alinipa cheni hii. Cheni hiyo ni utambulisho tosha kwamba huyo aliyemtuma kijana huyo atapatikana kwa kutumia cheni hii. Sasa je, unafikiri mama yake na Sampurna atapatikana baada ya cheni yake kupatikana katika mikono ya kijana ambaye alimpa kazi hiyo? Basi mambo yanazidi kuwa ya moto. Lakini kwa upande wa Bondita, basi alifanikiwa kupiga simu nyumbani na simu hiyo Pokelewa na ba mkubwa Binoi. Basi alipaniki sana na kumuuliza mkamwana uko wapi? Lakini simu bado inakatakata na mawasiliano yanakuwa ni mazito sana, hivyo ba mkubwa Binoi anashindwa kupata kujua kwamba wapi alipo Bondita. Lakini sasa kwa upande wa kijakazi ambaye amekuwa akimwonya sana Sampurna kwa matendo yake anayoyafanya, hatimaye leo tena anarudia maneno yale yale ya kumwonya na kumwambia kwamba usiruhusu mikono yako kutenda dhambi. Na Sampurna anamwambia kwamba mara ngapi utaendelea kurudia rudia jambo hilo? Lakini jamaa anazidi kumwambia kwamba sasa nimeelewa kwamba kwa nini siagi, tende na mafuta vinaishaga tu ndani ya siku moja. Huenda ikawa maneno hayo yana maana sana kwa upande wa Sampurna, na huenda jamaa anatumia mafumbo kuhakikisha kwamba anamkanya, kwa sababu ni mara nyingi ameshaugundua uovu wa Sampurna anaofanya juu ya Bondita, lakini pia juu ya wakili msomi. Sasa jamaa anatumia mafumbo kuhakikisha kwamba anamuonya, pindi asiposikia huenda ikawa akatumia njia nyingine ambayo itamfanya tu aelewe kwa kirahisi. Sasa kwa upande wa wakili msomi ambaye tayari ameshapata information juu ya binti yake ambaye ni Bondita, mtoto mke wake, lakini bado hajawa na uhakika kwamba ni njia gani atakayoitumia kuhakikisha kwamba anampata Bondita. Basi anamwambia baba mkubwa kwamba ameshapata taarifa kwamba ni nini cha kufanya ili iwe ni rahisi kwa kumtafuta, lakini sasa hiyo itakuwa ni ngumu, kwani Bondita yuko kwenye mikono ya mama yake na Sampurna, na ambaye tumemwona amekuwa mjanja sana na mwenye mbinu nyingi za kuhakikisha kwamba anafanikisha jambo lake. Sasa mama yake na Sampurna akiwa amekaa zake kule kwenye machimbo, baada ya kuahidiwa kitita kikubwa, basi anasema kwamba safari hii hata ruhusu tonge lidondoke kutoka mdomoni mwake kwa sababu ya Bondita. Hivyo atahakikisha kwamba mpango wake unafanikiwa na pesa alizoahidiwa hakika zinaingia kwenye mikono yake baada ya kumfikisha Bondita kwenye mikono ya watu ambao walikuwa wanamuhitaji. Sasa je, itakuwaje kama mama yake na Sampurna akifanikiwa kumpeleka Bondita kwenye mikono ya watu wabaya au akifeli? Je, pesa akipata atazifanyia nini? Lakini hakika wakili msomi atafanikiwa kumwokoa Bondita kwenye mikono ya watu wabaya, lakini pia kwa upande wa Sampurna mwisho wake utakuwaje? Mimi kwa leo sina la ziada, nikusihi tu ungane nami kwa siku ya kesho kupata update kama hizi mwanzo hadi mwisho. Recap ya Bondita ambayo imekuwa ni tamthilia nzuri ya kuvutia, ya kusisimua na kujifunza mambo mengi sana. Bye bye.